Karibu. Leo tutazungumzia changamoto ya tezi dume au uvimbe wa tezi dume. Kumbuka huu ni ugonjwa ambao unasumbua wanaume wengi hasa kuanzia miaka 40 na kuendelea. Mwanaume au mtu mzima unapofikisha miaka hii una hatihati ya kuugua changamoto ya uvimbe wa tezi dume. Tezi dume mara nyingi ni hii hapa. Kumbuka hiki ni kiungo ambacho kila mwanaume yuko nacho, kiko chini ya kibofu cha mkojo. Hiki ni kibofu cha mkojo ambacho hii ni urethra au njia inayopitisha mkojo mpaka kwenda sehemu za uume. Sasa mara nyingi umri unapokwenda hili tezi huwa lina kawaida ya kuvimba. Kwa hiyo utajikuta tezi dume yako wakati kipindi upo una umri wa kawaida ilikuwa ni ndogo, lakini umri unapoenda huwa inavimba inakuwa kubwa. Kwa hiyo inapozidi kuwa kubwa inabana hii njia ya mkojo na kuifanya njia ya mkojo inakuwa ndogo sana. Hali hii inapelekea dalili zifuatazo. Ndipo unakuta mtu mzima anakuwa anatoka zaidi ya mara 4 mara 5 usiku kwenda kukojoa. Lakini pia unakuta unashindwa kuzuia au kuanzisha mkojo. Unakuwa unakojoa mkojo unakuta una pressure ndogo sana. Yaani mkojo unakojoa unaishia hapa, wakati mwanzoni mkojo utakiwa uende mpaka huku mbali kabisa. Kwa hiyo unakuta unakojoa mkojo hapa karibu. Lakini pia nguvu za kiume pia huwa zinashuka sana kwa sababu ili tezi limebeba ile mishipa ambayo inapeleka taarifa mpaka kwenye ubongo. Unapokuwa limeanza kuathirika hili tezi lako, mara nyingi linaathiri hii mishipa ya damu na ni mishipa ambayo inapeleka taarifa na kwenda kuathirika. Mwisho wa siku unapata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa ukiwa na changamoto kama hii, watu wengi wanaamini kwamba haitibiki na matibabu yake ni operation. Nimekuwa nikisaidia watu wengi wenye changamoto ya uvimbe wa tezi dume. Tezi dume inatibika bila kufanyiwa upasuaji. Nitafute, nikushauri, nikusaidie. Asante.